أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله ويا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى، طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Sada ulama, wazee wangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. روي عن الإمام أبي عبد الله الحسين عليه السلام لما هم بالخروج أنه قال: إني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما، وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي، أريد أن آمر بالمعروف وأنهى عن المنكر وأسير بسيرة جدي وأبي علي بن أبي طالب، فمن قبلني بقبول الحق فالله أولى بالحق، ومن رد علي هذا أصبر حتى يقضي الله بيني وبين القوم بالحق وهو خير الحاكمين. صدق الله، صدق أبو عبد الله الحسين. Tulisimama katika kuzungumzia malengo ya kisa cha Karbala, tukiwa katika zivuli za Karbala au zivuli za kisa cha Karbala, na nikasisitiza jana ulipokuwa mwongozo wetu wa kusoma Qasas ni mwongozo wa Qur'ani. Qur'ani imezungumzia Qasas kwa mujibu wa malengo ya ujumbe wake na risala yake, na kisa cha Karbala ni kisa ambacho hakipo mbali na malengo ya Qur'ani, kwa sababu harakati za Imam Hussein alayhi salam zilikuwa ni harakati za kuitumikia Qur'ani na kuutumikia Uislamu. Nikawaambia kwamba tutakuwa na malengo matano takriban, na mbeleni kama nimepata fursa ya kuashiria ya ziada nitayaashiria. Lengo la kwanza tulilizungumzia jana ni masala ya hifdhul izza lilmuslimin walilislam, hishma ya Muislamu vipi itarejeshwa, kutambulika na kuheshimika, na nikasherehe kwa urefu jana. Lengo la pili tulisema ni tahrikul au tahriku iradatil umma, ni kuipa msukumo ile sifa muhimu ya mwanadamu inayotambulika kwa sifa ya maamuzi, ambayo ndiyo kama ile uskani ya gari inaweza kuipa mwelekeo gari itakwenda upande gani. Na haya nilieleza kwa urefu jana na nikapiga mifano. Wakati ni mfupi, sitaki kurudia sana. Moja kwa moja nataka niingie katika lengo la tatu na baadaye tuendelee na la nne na la tano. Nataraji nitaweza kuyamaliza malengo haya matatu leo. Lengo la tatu, watuambia maulama, la haraka na kisa cha Imam Hussein alayhi salam ni i'adatu dauri risali lilmar'ati almuslima, ni kumregeshea mwanamke wa Kiislamu nafasi yake na dori lake katika kutoa huduma ya ujumbe huu wa Kiislamu. Hili ni unwani kwa ufupi, lakini tukitaka kuifungua, sote twaelewa na twasoma kwenye Qur'ani na twasoma kwenye sera na vitabu za historia na twawasikia mashekhe mara kwa mara wanavyotuelezea katika ile hali mbaya iliyokuweko katika ulimwengu kabla ya Uislamu, sawa katika nyanja za kiitikadi na kifikra. Watu walikiabudu masanamu, wakiabudu nyota, wakiabudu kila chenye kuabudiwa. Sawa iwe ni katika hali za kijamii, kuwa na jamii za tabaka na unyanyasaji. Mwanamke ni kiumbe mmoja katika zama zile za jahilia, alipata fungu kubwa la kuonewa, alipata fungu kubwa la kunyanyaswa na kudhulumiwa, si kwa Waarabu peke yake, hata kwa yale mataifa yaliyokuwa yakionekana wakati ule yameendelea kama Furs na Rome, pia mwanamke kule hakuwa salama. Bali Shahid Mutahhari rahmatullahi ta'ala alayhi katika baadhi ya vitabu zake, ima ni Mas'alatul Hijab ama ni katika kitabu chake anachokiita Huququl Mar'a fil Islam, haki za mwanamke, azungumza kwamba katika baadhi ya staarabu zilizokuweko kabla ya Uislamu kulikuwa na mjadala wa kifilosofi mkubwa sana ukizungumzia kwamba huyu mwanamke ni mwanadamu ama si mwanadamu, hata masala ya kuwa ana haki ama hana haki, hiyo ni kadhia ya pili, lakini tutazungumza ana haki ikiwa tutamtambua kwanza ni mwanadamu, wa ila ikiwa kuna mushkili wa kumtambua ubinadamu wake, haina maana kumzungumzia haki kama wanavyotuambia wenye ilmu al-mantiq, hiyo itakuwa ni saliba intifai al-mawdhu. Kwa hiyo kulikuwa na mjadala, wengine wana filosofi wakawa wasema kwamba mwanamke ni nusu ya mwanadamu, yaani ubinadamu wake ni nusu ya ubinadamu wa mwanamume. Wengine wakawa wamzingatia mwanamke ni katika aina ya mashetani wamezoletwa katika dunia kuadhibu watu. Kuna nadharia za ajabu ukizisoma. Ukija sasa wata kutoka sehemu za Uchina, amezihesabu Shahid Mutahhari, na nafikiri Huququl Mar'a fil Islam kimefasiriwa mpaka kwa Kiswahili na Al-Itra Foundation hapa. Sijui Mas'alatul Hijab kama kimefasiriwa, ni kijitabu kidogo sana cha Shahid Mutahhari akuelezea historia ya mwanamke katika falsafa mbalimbali za nyuma, kabla ya kuja kujadili Uislamu kumvisha hijabu mwanamke, umemnyanyasa ama haukumnyanyasa. Sasa ukija Arabuni, pale palipotimbuka Uislamu, Maka na pambizoni mwa maeneo hayo, tizama mwanamke alikuwa katika hali gani? Qur'an imetuelezea alikuwa akionekana ni aibu, ni nuksani. Familia ikipata mtoto wa kike ni tatizo. Qur'an imezungumza idha bushira Ahaduhum anapopewa bishara mmoja wao kwamba mkeo kazaa mtoto wa kike, uso wake ulikibadilika rangi, na akawa ajiulize abaki kuishi naye katika udhalilifu ama yadusuhu fi turab, ama amzike katika ardhi. Qur'ani ikatwambia wa idhal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Najaribu kufupisha hili tarikhi ndefu, tukitaka kumweleza katika kila sehemu mwanamke alipokuwa akinyanyaswa, akirithiwa. Ilikuwa baba akiaga dunia, watoto walikiingia, yule mtoto mkubwa akirusha nguo yake ikimfinika katika kichwa chake, yani maana ashakuwa mkewe yeye. Watu akirithi mama zao. Wewe atakaofikirie ubinadamu umeanguka kiasi gani, kiasi hiko yani. Uislamu ulikuja kumkuta mwanamke hali katika zitu ambazo watu waulaumu tu Uislamu kuhusu wanawake, kabla ya kuangalia Uislamu ulimkuta wapi mwanamke na ulimfikisha wapi. Katika wale watu wa safu ya kwanza, ni wa pili au ni watatu, kwa hisabu itakayo wewe, mwanamke ndio alikuwa mtu wa kwanza kusimama na Uislamu, naye ni mama yetu Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akawa asema, qama alislamu bimali Khadija wa saifi Ali. Uislamu umesimama kwa mali ya nani? Ya Nana Khadija na upanga wa Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib. Hizi ndio nguzo mbili zinaosimamisha nini? Uislamu. Na ukiangalia katika nguzo hizi mbili, mmoja ni nani? Ni mwanamke na mmoja ni mwanamume. Inamaanisha nini? Inamaanisha Uislamu watembezwa na nguzo mbili, nguzo ruknul mar'a na ruknu arrajul. Isitoshe, mwanamke yule wa kwanza alioupokea Uislamu akauhami, ameonyesha mfano bora. Alikuwa ni mwanamke mfanyaji biashara. Sitaki kuingia katika mijadala ya kifikihi na tafasili za hukumu za kisheria, lakini ikiwa leo utataka kujadili Uislamu wampa nafasi mwanamke kufanya kazi ama haumpatii nafasi, kwa jumla yani, mwanamke wa kwanza aliyesimama kuuhami Uislamu alikuwa ni nani? Ni mfanyaji biashara, mwanamke mtakatifu. Nyumba ya mwanamke huyu ikatupatia, angalia kitu muhimu kingine napenda mkiweke, mwanamke wa kwanza huyu kusilimu. Pili, watoto wa kiume katika nyumba ile hawakuishi. Mtoto aliyeishi peke yake alikuwa ni mtoto gani? Mwanamke. Mtoto yule mwanamke ndiye aliyebakisha nasaba ya kiongozi wa dini hii ya Uislamu. Nisema kila mtu nasaba yake inatoka kupitia mgongo, isipokuwa nasaba yangu itatoka kwa nani? Kwa Fatimatu Zahra alayha salam na Ali bin Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwanamke ndio mtoto aliyobeba kizazi ambacho kitakuwa ndio uongozi wa kuendeleza malengo ya mjumbe wa dini hii. Yeye ndio akatuundia na akatutolea na akatulelea Al-Imamu Al-Hasan. Yeye ndiye akatuzalia na akatulelea huyu leo ambaye tunamfanya ni bingwa wetu katika mapambano, Al-Imamu Al-Husayn. Yeye pia hakutaka kuwawacha nyuma wanawake, aliwazaa hawa kisha akatupa na Nana Zainab salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa muda mfupi tu kuteremka Uislamu, mwanamke akarudi katika nafasi yake aliyotakikana awe nayo katika maumbile haya ya dunia, naye ni kuendeleza khilafa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aliponena inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakumkusudia rajulan wala hakunena ni nani. Kwa hivyo mwanamume ni khalifa na mwanamke ni nani? Ni khalifa, na wanakabilishana katika kutekeleza. Ni kama nyuso mbili za shilingi moja. Hakuna shilingi inakuwa na uso mmoja. Na mwanadamu ako na nyuso ngapi? Mbili, lakini mwanadamu ni mmoja. Uso wa kwanza ni mwanamume na uso wa pili ni mwanamke. Nyuso zote hizi mbili zatengeneza kitu kinachoitwa insani. Kama vile usiku na mchana unavyotengeneza kitu kinachoitwa nini? Siku. Siku ni moja, ni masaa 24. Lakini katika yale masaa 24 kuna wakati waitwa usiku, kuna na wakati waitwa. Sasa itategemea mazingira yenu ya kijiografia, itakuwa usiku wenu ni mrefu kuliko mchana, ama mchana wenu ni mrefu kuliko usiku, lakini fi natija zote ni nini? Ni siku. Na mtizame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotaka kuja kuieleza kadhia ya mwanamume na mwanamke katika Qur'ani, alituambiaje? Bismillahir Rahmanir Rahim, wal-layli idha yaghsha wan-nahari idha tajalla. Unaona mtana na nini? Kisha akatoka kwenye mtana na usiku akatwambia wama khalaqa dhakara wal untha inna sa'yakum la shatta. Yani kama vile usiku na mtana ni nyuso mbili za siku zatekeleza nyadhifa tu tofauti. Ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha. Na vile vile wama khalaqa dhakara wal untha, kama alivyoumba usiku na mtana ndivyo alivyoumba mwanamume na nani na mwanamke, lakini hakuna tofauti, kama vile hamtofautishi huku na huku msitofautishi, isipokuwa tu nyadhifa ni tofauti. Inna sa'yakum la shatta. Kwa hivyo mwanamke akarejeshwa kwenye nafasi yake, lakini baada ya kuondoka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
na zaidi wakati Bani Umayya walipofika katika kilele cha ras ya uongozi, mambo mingi yalianza kupotea katika ulimwengu wa Kiislamu, moja likiwa ni daurul mar'a. Kisoma historia nyinyi mtaona wakati wa daula ya Abbasiyin, daula ya Umawiyin na mpaka daula ya Abbasiyin ndio kulidhihiri mfalme mmoja sijui ana wanawake 1000. Masoma ziswa kama hizi na vya kazi 1000. Harun Rashid Imam, yani utaona ile system leo ya kumfanya mwanamke ni kiungo peke yake cha kuja kutekeleza matamanio ya nani? Ya mwanamume, ambao ndio Uislamu watuhumiwa hapo kwamba wanadai wanaopinga, lakini sasa wao hawatofautishi baina tarikhi ya Kiislamu na tarikhi ya wafalume, kwamba Mwanamke ni mulhaq, ni mtu wa kukamilisha matamanio ya mwanamume tu, hana dauri lolote. Al-Imam Al-Hussein alayhi salam katika qissatu Karbala na katika harakati zake za Karbala, moja katika malengo yake ya kimsingi na moja katika risala, ujumbe aliotaka kuutuma ni kwamba hakuna budi, hatuwezi kuleta mageuzi. Si alikuwa aongoza mageuzi? Hatuwezi kuleta mageuzi mpaka tumregeshe mwanamke katika nafasi yake, kama vile mtume wetu babu yake alipoanza tu mageuzi katika jamii yake ya Maka, alianza akiwa pambizoni mwake yupo nani? Ummul Mu'minina Khadijatul Kubra. Kwa hivyo na mapinduzi mengine yoyote na mageuzi mengine yoyote ni lazima yatembee yakiwa wanaume na wanawake wanashiriki katika harakati zile. Baadhi walishindwa kufahamu mambo haya. Kuna baadhi ya mambo huwezi kuyaelewa hapo kwa hapo mpaka baadaye. Hata wewe ukiwa mwalimu katika darasa, mara nyingine aweza kuja mwanafunzi wa darasa la tatu na darasa la nne au hata darasa la sita akakuuliza swali fulani katika somo la hisabati au katika masomo ya sayansi ama mengineyo, ambalo jibu lake linahitajika pengine kujibiwa katika form 4, form 5, form 6 na mara nyingine hata chuo kikuu, na ukawa hujui umjibu nini pale, na kutomjibu pia haiwezekani, kwa sababu utamuua ile hisia ya kupenda kuuliza. Sasa inabidi umpe jibu la pending, yani wanasema nimekujibu lakini sijakujibu. Na ndivyo kuna baadhi walivyomwendea wakati Imam Hussein atoka Madina, walishindwa kufahamu kwa nini amefuatana na wanawake, kwa sababu wao walikuwa washazoezeshwa kwamba baada Khadija na baada ya Fatimatu Zahra, huku chini kushazoezeshwa kwamba hakuna tena la daura lilmar'a. Sasa wakaona ajabu, uwaje huyu aenda kupambana tena safari ya mbali, naenda kupambana na dola kubwa na mtawala jasiri wa wanawake. Ndio wakamwambia kwa nini? Lakini sikiza jibu lake pale, wangeshindwa kumfahamu ni nini anachokitaka. Akalitoa jibu akiliregesha kwenye mashiatun ilahia. Aliwaambia tu hili ni mashiatullah, kile hilo si jibu kamili, ni jibu kamili, si jibu kamili. Mwenye ufahamu mzuri atalifahamu hilo jibu, ni ufunguo wa majibu. Aliwaambia shaa Allahu an yarani qatila wa yara, Mungu ametaka anione mimi nimeuliwa na awaone hawa wanawake na watoto wadogo ni nani? Ni sabaya, ni mateka. Lakini tukijiuliza suala hili, Mungu kweli ametaka, lakini mashiatullah inakwenda bila ya hikma na bila ya malengo? La. Am hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Mwenyezi Mungu hafanyi mambo bila ya mipango, bila ya malengo. Kwa hivyo ile mashia aliyoitoa Imam Hussein ataka kuwaambia, nendeni mukapekue, tumieni fikra, mutafute hikma ziliyopo nyuma ya mashia hiyo. Ni hikma gani? Hikma ndio hii moja. Na waqia maulamai watuambia qissatu Karbala chatembezwa kimsingi na mabawa mawili, au kwa lugha nyingine kama nilivyowaambia katika mukaddima, kisa lazima kinakuwa na wale wanaokitekeleza.
Nusu ya kwanza ni Al-Imam Al-Hussein alayhi salam, nusu ya pili ni Sayyida Zainab alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bali baadhi ya ulamai watuambia lau si Sayyida Zainab, haraka yote ya Karbala, damu yote iliyomwagwa, juhudi zote zilizotumika, ingekuwa haina kazi yoyote katika jamii. Lau si Sayyida Zainab, ingesahaulika. Watarajia nani angetupa habari sisi za kule? Ubaidullah ibn Ziyad ndio angekuwa yankulu lana sura, Yazid, Shimr, Umar bin Saad, Ahlul Kufa, Ahlul Sham. Yani hawa ndio wangekuwa waje kutueleza sisi ni nini kilichotokea, ni yapi yaliyofanyika, ni kipi kilichozungumzwa. Bila shaka la. Ni nani aleteza dauri? Taban, sitaki kumnyima nafasi yake Al-Imam Zainul Abidin alayhi salam, lakini wakati ule lilikuwa dauri kubwa, na kwa kulingana na dhurufu za maradhi ambao Mwenyezi Mungu alitaka yawe hivyo. Sayyida Zainab alirudi kutoa ujumbe kupitia kwa ndugu yake kwamba lazima dauri la mwanamke lirudi katika Uislamu, na hamuwezi kufanya mageuzi na mabadiliko yoyote kama hatoregeshwa mwanamke katika nafasi yake.
Bila shaka.
Lakini ni muhimu sana hapa tufahamiane, ndugu zangu. Mara nyingine tunaweza kuzungumza lugha moja, lakini mafuhumu tulizonazo ni tofauti, na ndio utakuta hata huyo alilozungumzia hili lengo la tatu amelitilia maneno muhimu sana, asema i'adatu dauri risali lilmar'ati muslima, si kumregesha mwanamke dori lake, ad-dauru arrisali, lile dori alowekwa katika Uislamu umemweka kwenye dori gani? Na hapa ndipo sisi tunapopishana na wa Magharibi. Wao wanatutuhumu sisi hatutaki kumpa nafasi mwanamke katika maisha. Sisi twawaambia wao, sisi twampa nafasi mwanamke kwenye maisha, lakini nafasi inayotakikana na Qur'ani sio mnayoiona nyinyi. Nyinyi pia hamjampa nafasi. Nyinyi mumembadilisha, mumemfanya ni bidhaa ya kumtezea, na mukamtumilia hisia zake za kumdanganya, mukamuonesha uhuru wako ni kutembea uchi. Hii ndio nafasi wanaoitaka wao. Uhuru wako, nishawahi kuambia mara nyingi, sisi twa advertise gari, sisi twa advertise pikipiki ama hizi mnazoita Honda. Haiwi gari ile ni ya thamani mpaka awekwe mwanamke uchi mbele ya gari ile. Sijui matamani mambo haya nyinyi. Kuna alaka gani baina ya gari nzuri inayouzwa ni Range Rover, sijui magari ya siku hizi haya, sijajui, lakini ile gari haikamiliki. Poleni na mambo, lakini lazima tuyazungumzie wazi wazi, mpaka aletwe mwanamke amevishwa bikini, uko uchi, awekwe juu ya gari lile, ndio uambiwe wewe hili ni gari zuri ununue. Wewe ukikaa na akili yako, hebu jiulize, baina ya uchi wa mwanamke na kiwango cha lile gari, umuhimu wa lile gari, kuna mahusiano gani?
Santum.
Kuna mahusiano gani? Hakuna. Haimaanishi akiweko ule mwanamke uchi ndio gari ile mathalan itakuwa haini mafuta sana, ama ina nguvu sana, ama sijui ni four wheel, ama sijui nini. Haina haraka kabisa na mambo haya, isipokuwa tu ni kumdhalilisha mwanamke na kumuonesha mwanamke kama bidhaa kwa jina la kumrejeshea nafasi yake katika nini? Katika maisha. Sijui tuelewana vizuri sana jamani.
Naam, naam.
Kwa hivyo wanachotupatia wa magharibi Kwa dalili ya kwamba lazima mumregeshe mwanamke, ni kama vile tulivyopatiwa katika baadhi ya tawala zilizopita nyuma, ni za kumkejeli mwanamke na kumtumia mwanamke ni kijalizo cha kujaza matamaniwa ya wanaume. Kwa hiyo sisi tunarudi, mwanamke arudi katika maisha, lakini arudi katika maisha kutoa mchango wake kama mwanadamu. Natilia mkazo hapa, mwanamke na mwanamume, lakini mimi leo namzungumza mwanamke sana. Wakati akija katika maisha kwa misingi ya Kiislamu, Uislamu unamtaka aje kama mwanadamu. Akiingia nyumbani huko yeye na mume wake na nini, huko ndo awe kama mwanamke. Sisi tumeelewana vizuri sana. Na wewe mwanamume, wakati ukija katika maisha uje kama nani? Mwanadamu. Mko kazini, mko barabarani, mko maofisini, mko wapi, munaamiliana kama wanadamu. Kama mwanamume ni wakati ukiwa na ahli yako. Tusitanganye mambo haya. Bila aksi leo, poleni, kuna mambo mengine yatagonga mahala. Leo kuna baadhi ya akhawati wakija kwenye maisha huja kama wanawake, wakienda majumbani kwao kwa waume zao henda kama binadamu. Makusa pale nyumbani yeye hahusiki na urembo wake wala nini wala chochote, anakwambia bwana, tunatoka mbali, tushakuwa kama ndugu, tuvumiliane. Nani kakwambia maneno hayo Sheikh? Huku riwayat tabaulul mar'a, sikilizani hadithi sisi mambo mengine wewe, tabaulul mar'a li zawjiha, mwanamke kujitayarisha kimapambo kwa mumewe, thawabu zake ni kama kupigana jihad. Lakini si tabaulul mar'a linnasi fi turuq, sio leo akitoka asubuhi ndio aende masaluni, sijui ajiweke ma makeup, apambe apambe, akirudi nyumbani tena. Ala kulli hal, waelewa zaidi. Sasa hapa ninapotaka mimi ni hapa, mwanamke akija kwenye maisha aje kama mwanamume. Utaniuliza kama mwanamume ni zungumza kama mwanadamu, pole, si kama mwanamume, kama mwanadamu. Kivipi? Ukizungumza zungumza sauti yako kama mwanadamu. Fala takhda'na bilqawl, sio Qur'ani imetuambia silegeze legeze sauti hapa na pale, ukaanza sasa kuleta tashwishi nyingine. Qur'ani yazungumza maneno haya, si mimi Sheikh. Fala takhda'na bilqawl, zungumza. Watu wanakwambia sautul mar'a nini? Ni aura. La, ni akiwa ataizungumza kama mwanamke aanze kuleta hisia nyingine katika maisha haya masala mengine. Lakini mwangalie na Zainab alayha salam, angalia khitabu ilivyokuwa kawi, angalia alivyokuwa akipanda manabir akizungumza mpaka wale waliokuwa maadui wakinena, tulikifikiri lisanu amiri almu'minina Ali bin Abi Talib imerudi katika dunia.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Afika wakati amkhutubu mtawala mkubwa, mtawala amuita kwa jina lake, amwambia adhananta ya Yazid haithu akhadta alaina aqtara al-ardi wa afaqa as-samaa anna bika ala Allahi karama wa bina alayhi hawana. Amwambia yeye Yazid, Yazid, wewe wafikiri kwamba vile umetushinda sisi, majeshi yametuzunguka, umetuua, umetutia nyororo, kwamba wewe ndio unaupendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu na wewe ndio mwenye karama kwa Mwenyezi Mungu na sisi ni wanyonge. Wewe wafikiria haya mambo ya kwenda hivyo, ndio ukajifurisha kwenye kiti. Kisha angalia anavomgonga, akafika wakati akamwambia, mimi nakuona mdogo sana wewe mbele yangu mimi kuzungumza na wewe, kama najiangusha cheo Wewe wamwambia mfalme na Zainab amwambia Yazid, mimi kusimama kuongea na wewe ni kujiangusha cheo. Mimi naona kama nazungumza na paka ya bila shaka ndogo sana yani mbele yako, kwa zipimo za wapi? Za mbingu, si zipimo za wapi? Za dunia. Amwambia na kuona mdogo sana mbele yako. Kisha arudi amchallenge, amwambia Yazid, fakid kaidak wasaa sa'yak wanasib juhdak fawallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Ndugu yangu anaizungumza maneno haya leo, twayazungumza sisi twayaona rahisi. Anayeyazungumza maneno haya hivi si kitambo ashauliwa ndugu yake, ndugu zake, watu wake wote, vichwa bado viko kwenye mafumo, yeye bado uko kwenye nyororo, na atoa challenge ya future. Amwambia basi endelea kufanya bidii zako, kila unachoweza kukifanya kifanye, lakini mimi fa wallahi na kuhakikishia huwezi kufuta wahi wetu na huwezi kufuta utajo wetu. Haya maneno yamebaki kwenye historia leo wazi, yameandikwa na matendo ya watu. Wapi kuna majlisi leo huzungumzwa Yazid? Iko barabara moja kule Saudia wameiita Shariu Amirul Mu'minin Yazid. Kiko kitabu kimoja kintoka, hakuna anaokiuliza, wanamwita Amirul Mu'minin Yazid. Lakini nani leo yuko tayari kujifakhirisha kunena mimi Yazid ndio kiongozi wangu, nitamfuata mpaka anipeleke peponi? Nani? Isipokuwa ikiwa kidogo fyuzi za akili ziko na matatizo. Amwambia fakid kaidak wasaa sa'yak wa nasib juhdaka fawallahi la tamhu dhikrana wala tumitu wahyana. Kwa hivyo nitosheke hapa katika lengo la kimsingi la tatu ni kumregeshea mwanamke nafasi yake katika jamii ya Kiislamu na katika mageuzi. Na hapa sisi tunajifunza katika harakati zetu zote, katika mambo yetu kielimu, kijamii, kila nyanja ni lazima tuwe na wanawake bega kwa bega, tuwaelimishe kama vile tunavyowaelimisha wanaume, wajengwe kiimani kama vile wanavyojengwa wanaume, ndipo tutaweza kusimama na ndivyo Uislamu ulivyofanya. Lengo la nne wanatuambia katika malengo ya kimsingi ya kisa cha Karbala na harakati za Karbala ni nashru madhlumiyati ali Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, siku ya Ashura aliuliwa al-Imam Hussein. Naam, siku ya Ashura waliuliwa wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Naam, siku ya Ashura walitekwa, wakatiwa nyororo, wakafanyiwa mambo ambayo sote twazungumza ni mambo ya kinyama yalopita mipaka ya kibinadamu anaoweza kuyafanya mwanadamu. Naam, siku ile walidhulumiwa Ahlul Bait. Naam, lakini haikuwa awala yaumin dhulimu, haikuwa ndio siku ya kwanza kudhulumiwa. Naam, dhulma ile ilijitokeza wazi kwa kiasi ambacho haiwezi tena kufinikika, haiwezi tena kustirika, haiwezi tena kutolewa tawili za huku na kule kama zinavyotolewa tawili nyingine. Siku ile ilikuja kuwaambia watu, jamanini, kuna hii nyumba Ambayo ametuatia Bwana Mtume, hii nyumba yadhulumiwa, si leo, kwa sababu Yazidi hangeweza kupata ujasiri wa kuyafanya aliyoyafanya siku ile kama si mrundiko wa mengi yaliyofanywa kabla ya siku ile. Naam, alitiliwa sumu Al-Imam Al-Hasan alayhi salam, akauliwa, umma ukaona jambo la kawaida. Naam, ashabu za Imam Ali alayhi salam kama nilivyowaambia juzi, kama kina Muhammad bin Abi Bakar, Hujr bin Ali, Malikul Ashtar, Maitham Tammar na wengineo, walidhulumiwa, waliuliwa kama vile walivyouliwa ashabu al-Hussein Karbala, lakini yalipita hivyo hivyo. Watu walikuwa wayaona yawezekana, haiwezekani, ni yeye, si yeye, tawili. Lakini mlipuko wa siku ya Karbala ulikuwa ni mwenge ambao ulitoa mwangaza ukamulika zile dhulma zote zilizofanyika katika hii nyumba, na zikawapa Waislamu changamoto wajiulize, ilikuwaje yakawa hivi? Ilikuwaje mjukuu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akauliwa hivi? Ni mambo tu yalikuwa mchana na usiku, ama ni mambo yaliendelea kwa muda mrefu, sisi tulikuwa hatuyaona? Hiyo ni nukta muhimu sana. Nukta hii si kwa sababu, na hapa pia napenda walioko ndani ya madhhabu na walioko nje waipokee vizuri sana risala hii, si kwa sababu ya intiqam ashairi, si kwa sababu ya chuki kwamba twakumbushana kauliwa, kwa hivyo sisi tutatoka na hasira twenda kumpiga mtu ama nini. La, haiko hapo. Iko wapi? Falsafa yake iko hivi: unapoketi ukamsikiliza msomaji kisa akawa yuwakuelezea vile imamu anavyouliwa, alivyoanza kupigwa, alivyorushiwa mafumo na nini na zembe zikamwingia katika mwili wake mpaka akarushiwa kile chembe wanavyosema kilikuwa na nta ngapi? Tatu, kikadunga katika paji lake la nini la uso, akaanguka akapiga magoti katika uwanda, na wote wamwogopa kumsonga, hawajawa na hakika ashadhoofika ama bado. Ukaelezewa yale mpaka ikafika wakati akaja yule wa kummaliza Shimr, akapiga magoti katika kifua chake, akakigawanya kitwa chake. Unaposikia huzuni ile, huwa wataka usemeje? Wahisi nini kwenye nafsi yako pale unapohudhurisha ile taswira ya maktal ya Abi Abdillah, pale unapodhihirisha ile hali ya kidhulma ya hali ya juu? Walikuwa waweza kumuua kama kawaida tu, kama anavyouliwa mwingine, lakini walimuua kiudhalilifu. Wasitosheke, wanapigania kumvua nguo zake. Wasitosheke, wanataka pete yake katika kidole chake, wamkata nini vidole vyake. Wasitosheke, wasitosheke mpaka mwisho. Wewe wasikia huku ndani ya nafsi yako na roho yako wachemka lile joto sasa laja hapa, inna liqatli lhusaini la hararatan fi qulubi lmuminin. Lile joto unalolipata, lile joto lataka likupatie msukumo hunu kwamba kupitia madhulumia ya Imam Hussein, kupitia madhulumia ya Ahlul Bayt, sisi wafuasi wa Imam Hussein ni jukumu letu an narfudha dhulma fi hadhihi dunya, kama vile tulivyokasirika kusikia vile alivyofanyiwa yeye, lakini leo kam min Husainin yuktalu fi hadhihi dunya, ni Husein wangapi wauliwa katika hii dunia? Ni tiflu radhii wangapi wanyanyaswa katika miji yetu? Ni banati wangapi wanyanyaswa katika miji yetu? Ni wangapi katika sisi tunadhulumu wake zetu? Ni wangapi katika sisi tunadhulumu waume zetu?
Ni wangapi katika sisi tunadhulumu mababa zetu na mama zetu? Ni wangapi katika sisi tunadhulumu watoto wetu tuliowazaa? Ni wangapi katika sisi tumetukiza katika mtaa, majirani wote wanatuombea Mungu tugure pale mtaani? Ni wangapi? Kaifa tabki ala al-Husayn, itakuwaje wewe umlilie Imam Hussein, uone madhulumia ya Imam Hussein, kisha ubaki kuridhika na dhulma inayoendelea? Dhulma sio nyanja kubwa, usiruke. Sisi twapenda sana kuruka ngazi ya juu. Ngazi inaanza kitaraja cha kwanza. Falastini tutafika, Syria tutafika, lakini tuna ndani ya nyumba yetu kwanza tuanze. Manake wengine wakitoka Maharakatu Karbala, wakitoka pale wanaruka moja kwa moja wapi? Falastini. Na kule wako, sisi tuko mbali sana huko, mpaka itakapofika dauri letu kwenda kule ni safari ndefu. Lakini sisi tuna Falastini yetu, tuna Karbala yetu, ndani ya majumba yetu, ndani ya mitaa yetu, ndani ya makazini kwetu, katika familia zetu. Kuna dhulma ngapi wewe waziona ni ndogo ndogo zinazofanyika? Lakini jiulize, je, al-Imamu Hussein unayemlilia hapa anaridhika na dhulma ile unayoifanya? Yeye alitoka kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kukataa nini? Dhulma aina yoyote. Dhulma ni dhulma tu. Adhulmu dhulumat yauma alqiyama, dhulma ni kiza siku ya Kiyama, ni hatari. Dhulma ndio inaozorotesha jamii zetu. Dhulma ndio inaoleta migawanyiko katika jamii zetu. Leo ni watu wangapi katika sisi pengine ni familia moja, hatuzungumzi, hatupendani, hatuna umoja, hatuna mshikano, tuna shiarat. Ikifika tutatoa shiar Al-Husainu yajmauna, sio katika shiar muhimu inayozungumza tunasema Al-Husainu yajmauna. Tuko pamoja sisi kiroho, tuko pamoja kifikra, sisi twapendana kiasi hiko. Hii ndio katika lengo la kimsingi la Karbala, kupambana na dhulma aina yoyote na kuwaleta watu pamoja, na ndio hizi hadithi zikaja kututulia mkazo mambo kama haya. Nimalize lengo la mwisho leo, nifunge mada hii, inshallah kesho tupate kuendelea na nyingine. Lengo la tano wanatuambia ni almashru'ul islahi, na hili ndio lengo kubwa sana lililozungumziwa kwenye yale maneno niliyoanza. Ili tulielewe hili pia nitatumia kama dakika 5 niko nazo katika wakati wangu kulifafanua. Waislamu walikuwa katika jahilia, wakaletewa Mtume na Qur'ani ikawaongoza, wakaondoshewa misingi yote ya kijahilia, wakapewa badala misingi ya Kiislamu: ukabila, utabaka, itikadi zisizoeleweka, zote zikaondoshwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akahama dunia akiwaambia, nimewawata nyinyi ala almahajjati albayda, nimewata katika barabara iko wazi, lailiha kanahariha, usiku wake kama mchana, hakuna tofauti, mwangaza. Lakini minal asaf, barabara ile iliyokuwa wazi na mwangaza ikawa yaenda ikiingia giza kidogo kidogo, yaenda sasa kwa rudi kwa penyeza tena baadhi ya mambo. Mfano, jamii ya tabaka ilirudi, na haya ni mambo nikitaka kuyathibitisha kuleta vitabu vya historia yatakuwa marefu hapo, nawaomba watu waende wakayasome. Ikawa imefika wakati mpaka katika Baitul Mal, nyumba ya mali ya Waislamu, wanalipwa watu kulingana na kabila yao.
Sijui kuna Mwarabu, na kabla ya Mwarabu sijui kuna bani fulani, baada ya bani fulani kunakuja bani fulani, unashuka unashuka mpaka unakwenda sijui mawali na kadhaa na nini. Tabaqat. Nani alileta mambo yale? Akatengeneza hoja za hapa na pale. Sitaki kuingia kwenye mambo hayo sasa hivi. Kukaja kukadhihiri itikadi ambazo ni sindano za ganzi. Itikadi zile zilitengenezwa na watawali kuwafanya Waislamu wawe watatembea kwa mujibu wa watawala wanavyotaka. Moja ni itikadi ya majaliwa, kwamba kila kitu kimepangwa na Mungu. Taban ni maneno ni kalimatu haqqin urida biha batil, kila kitu kinapangwa na Mungu. Na jana niwaambia kuna neno moja nitalirudia, lishikeni. Pale alipopanda mimbari Muawiya baada ya kufanya sulhu na nani, na Imam Hasan, alisemaje? Nyinyi mwafikiri mimi nimewapiga vita litusali au tasumu au tahuju? La, mimi nimewapiga vita li ataamara. Angalia mwisho akaitupa kasumba yake, waqad a'tani Allahu dhalika, na Mungu amefanya nini? Ameshanipatia. Kwa hivyo utawala alionao Muawiya ni mipango ya nani? Ya Mungu. Na Yazidi aliyemweka ni nani? Ni Mungu. Sasa nyinyi mwatoka kupingana na maamuzi ya nani? Ya Mungu. Hizi fikra zikapenyezwa. Wakaja na zile fikra sasa kwamba mtawala hata akiwa dhalimu ni lazima mumtii, na kukatengenezwa hadithi sasa. Kaambiwa sasa, moja katika hadithi Hudhaifa, tunamwambia vipi nyinyi mtakapokuja kukutana na watawala baada yangu, kulubuhum kulubu ashayatin, nyoyo zao kama nyoyo za mashetani, takuwa hivyo? Mwambia ndio, itakuwa hivyo. Tufanyeje? Akamwambia isbir wa atia wa in daraba dhahraka wa akhadha malaka, subiri tu wewe, akikupiga akikupokonya mali yako subirini tu. Hakuna masala ya thaura, hakuna masala ya mageuzi, hakuna masala ya kuleta marekebisho yoyote. Nyinyi fuateni vile mnapokwenda, mnapopelekwa. Ukaja katika khilafa ya Muawiya, ndio kiwanda cha kuundwa hadithi za urongo kilishadidi, na waliweka haswa mshahara. Haya ni mambo yataka research ndefu, huwezi kuyazungumza kwenye khutba kiasi hiki. Watu walikilipwa kutengeneze hadithi, ndio wale wakaenda wakaona kuna hadithi anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Jamaa wanakwenda kwa Muawiya wanamtengenezea hadithi, wanapata senti, waambia anta minni bimanzilati Qaruna min Musa, zinabadilishwa hadithi. Wengine wanakwenda kutengeneza hadithi kwamba eti la taqrabu salata wa antum sukara. Hii ikateremka kwa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wanatafuta mahala pa kumtia kasoro, na nukuu, alilewa akaingia kuswali. Katika kuswali kusoma kul ya ayyuhal kafiruna, badala ya kusema la a'budu ma ta'budun, akanena a'budu ma ta'budun, mimi naabudu kile mnachoabudu nyinyi. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha ile aya, wanadai, narudia, wanadai, akateremsha ile aya wala taqrabu salata wa antum sukara, musiende kuswali. Hizi zikatengenezwa wakati huo. Kwa hivyo kukatengenezwa, na ndio kukaja kukapatikana tashwishi kubwa sana katika masala haya ya kimapokezi ya hadithi. Na waona leo huku yagonga huku na huku yagongana na huku. Kwa ufupi, watuambia maulama Banu Umayya wakiongozwa na Muawiya walikuja na mashruu yao nyingine badala ya ile mashruu aliokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Islamu al-Umawi, Uislamu wa Bani Umayya.
Kuna Uislamu wa Mtume, kuna na Uislamu wa Bani Umayya, na maneno wazi na umewaathiri mpaka baadhi ya ulama. Utasikitika maneno mengine ukiyaona. Mmoja asema imethubutu kwenye hadithi kwamba tukimswalia Mtume tuseme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, lakini ilipokuwa kusema wa ali Muhammad imekuwa ni shiari ya nini? Ya Mashia. Sisi tutaacha, yaani sisi tutafuata Muawiya. Mtu mmoja katika wanazuoni wakubwa ambaye ni Imamu Ghazali asema as-sunna ni kuvaa pete mkono wa nini? Atakhatum bil yamin. Lakini ilipokuwa ni shiari ya Rawafid tutavaa yasara. Ghariba ajibu hadha alislam, yani almuhimu tumwepuke Mtume. Sasa al-Imam al-Hussein salawatullahi wasalamu alayhi ndipo akaja akasema, wa innama kharajtu litalabi lislahi fi ummati jaddi uridu an amura bilmarufi wa anha anil. Kisha angaliani, nataka kuleta Islam, kuleta Uislamu ule ule halisi, sio huu leo wa Umawiyin. Lakini angalia alipokuwa daqiq al-Imam, hakutosheka mwisho akasema mpaka mifumo ya mageuzi pia imechefuliwa. Akarudi akatwambia na mfumo pia ni mfumo wa babu yangu na mfumo wa nani? Wa babake, wa asira bisirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib. Haya kwa ufupi, ndugu zangu wapendwa, ni baadhi na yale ya muhimu zaidi niliyoyaona katika malengo ya kisa cha Karbala ambayo tunataka tuyaweke katika akili zetu wakati tunapofikiwa na siku kama hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.